Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, mrembo wa taifa anaweza kusema hivyo, Wema Sepetu ambaye ana kipindi chake kinaitwa Cooking with Wema Sepetu, ambayo amekuwa akiwaalika watu maarufu kwa maana ya mastaa ambao wamekuwa wakienda pale na nini. Na ya kwanza mimi niliiona ilikuwa yeye na Prince Dully Sykes, ndo interview ya kwanza ambayo niliona. Yaani ni interview lakini inakuwa na kitu kingine ambacho wenyewe sasa wana yeye alijiongeza, niseme hivyo, na anapika alafu stories na nini na vitu vingine vinakuwa vinaendelea humo ndani. Sasa amekuwa na hiyo series ama mwendelezo wa hiyo Cooking with Wema Sepetu, na ukiachilia mbali na Prince Dully Sykes, pia ya mwisho ama nyingine ambayo naweza kusema sio ya mwisho, lakini ilikuwa ni babu kubwa aliifanya yeye pamoja na Konde Boy, amzungumzia Harmonize. Vipi kuhusiana na Diamond Platnumz? Je, ni episode inayofuata au iko vipi? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana ujioni na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information hizi na nyingine nyingi tu ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. How you doing? Mimi niko vizuri na niko sawa sana kabisa. Ni kukaribisha kupitia hapa Dundee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote ama information zote za kiburudani hapa ndo nyumbani. Wema Sepetu alianzisha kitu chake, naweza kusema hivyo, aliamua kuweza kubuni kitu chake na akatengeneza kitu kinaitwa Cooking with Wema Sepetu. Ni mwendelezo wa interview, naweza nikasema hivyo, ama kitu ambacho yeye ameona kwamba apike, lakini amwalike mtu ambaye atakuwa maarufu, watapiga story na nini, kuna baadhi ya vitu watu watavifahamu nini hivyo. Kwa hiyo anafanya hivyo na ameshafanikiwa kuweza kufanya na watu tofauti tofauti, mastaa ambao wapo kwenye industry, na bado ina mwendelezo ama hicho kipindi Cooking with Wema Sepetu bado kina mwendelezo wa watu tofauti tofauti. Sasa na Cooking with Wema Sepetu ambayo naweza kusema kwamba pengine ilifanya watu wengi pia kuweza kuifuatilia ni pamoja na ile aliyofanya yeye pamoja na Harmonize. Ilikuwa bab kubwa, au nasema kwamba ilikuwa ni nzuri kwa sababu ya aina ya mtu ambaye alikuwa nayo. Nafahamu Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye naweza kusema kwamba ana mashabiki wengi na kuna baadhi ya vitu japokuwa tumekuwa tukivisikia, lakini kuna vingine hatujawahi kuweza kuvisikia. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kwenye hiyo interview kati yake yeye pamoja na mrembo Wema Sepetu. Sasa wakati Harmonize akienda kwenye hiyo interview, watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba ni Diamond Platnumz ndiye ambaye atakuwepo kwenye hiyo episode ambayo ilikuwa inafuata baada ya ambayo ilikuwa imepita, ambayo alikuja sasa Harmonize. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba wanaweza kumuona Diamond Platnumz siku hiyo, lakini ilikuwa ni tofauti, na badala yake alikuwepo Harmonize kwenye hiyo Cooking with Wema Sepetu. Sasa maswali yakawa ni mengi ama mjadala ukawa ni mkubwa kwamba vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, yani Cooking with Diamond Platnumz, Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Kila mtu anafahamu ama wengi tunafahamu kila ambacho kiliwahi kuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo Wema Sepetu. Walikuwa ni wapenzi by the way, na ni watu ambao walikuwa wakizungumziwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo watu wanajiuliza sasa kwamba hivi itakuwaje kama hiyo episode itakayokuja ama siku akija kufanya na Diamond Platnumz kwenye Cooking with Wema Sepetu, yani Wema awe ana interview Diamond Platnumz. Na wakati Wema anaipromote episode ambayo ilikuwa inafuata ambayo alifanya na Harmonize, by the way alisema kwamba atakuwa na shemeji, na ile pia ilitengeneza maswali mengi na nini, watu wakawa wanajiuliza kwamba shemeji kivipi? Ilikuwa hivyo, na ukija ukichanganya na story ambazo pia zilikuwepo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz kwamba sasa hivi wamerudiana tena ama mapenzi yao yamerudi kama zamani. Kwa hiyo pia watu walikuwa wakitengeneza hiyo picha, na sasa hivi sasa imeenda mbali na kwanza kujiuliza kwamba hiyo Cooking with Wema Sepetu halafu akawepo Diamond Platnumz itakuwa ni ya aina gani? Na kama ambavyo tunafahamu, by the way, Diamond Platnumz ni mtu wa matukio ama ni mtu ambaye ana vitu vingi sana vya kuweza kuzungumziwa. Yaani vitu vyake haviwezi kuisha. Kila siku kuna kitu kipi ambacho anakifanya, kuna hiki anaweza kufanya leo, kesho akaamua akafanya kitu kingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kusema kwamba hana expire date mpaka sasa hivi bado. Yaani vitu vyake vingi ambavyo anavifanya. Pengine tusubirie sana kuweza kuona expire date ya Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi bado ni mtu ambaye ana vitu vingi sana vya kufanya na amekuwa akivifanya kwenye public na watu pia wanaona matukio yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swali ni kwamba itakuwaje, yani hiyo interview itakuwa ni ya aina gani kwa upande huo. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba tunafahamu alishawahi kuwa wapenzi kwa maana ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Je, tutarajie kwamba kwenye baadhi ya maswali yale ya kuchombeza yatakuwepo kwamba watazungumzia, je, kwa wakati walivyokuwa kwenye mahusiano ilikuwaje na nini, vitu kama hivyo. Yani kuna picha fulani hivi ambayo unakuwa unaitengeneza. Na by the way, mimi nafikiri kama Wema ataamua kuweza kufanya na Diamond Platnumz, hiyo cooking yake itakuwa ni kubwa kuliko zote ambazo mpaka sasa hivi ameshakwisha kuzifanya. Yani ita take over na watu wengi sana watatamani kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeweza kufanyika humo ndani, ama hiyo interview itakuwa ni interview ya aina gani. Kwa hiyo inawezekana pia hicho kipindi ama hicho kitu ambacho Wema amekibuni pia kikapata mashabiki wengi zaidi tofauti na kipindi hiki. Yani watu wengi sasa itawafanya waweze kwanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi na kutaka kufahamu kwamba ni nani kila wiki ama nani ambaye anafuata, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri pia hii itakuwa ni nafasi yake, mbali tuna kwamba ni watu watafuatilia wengi, lakini itamfanya kuweza kuongeza mashabiki na wafuatiliaji wengine ambao pengine hakuwa nao kwa huo muda, lakini akifanya hivyo nafikiri kuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka. Kwa hiyo hicho ndo ambacho watu wengi wanakisubiria. Hata mimi pia nasubiria kuweza kuiona hiyo Cooking with Wema Sepetu, halafu awepo Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutavisikia, tutarajie kuweza kuiona hiyo au vipi. Na Wema nafikiri pia atatuambia, atafuatilia kuweza kujua kwamba hii imekaaje. Wema Sepetu tarajie kuweza kumuona Diamond Platnumz kwenye hiyo au iko vipi, ama ni kipi ambacho anafikiria kuweza kukifanya. By the way, ni kitu kizuri anachokifanya Wema Sepetu. Ameamua kuweza kufikiria njia nyingine ya kuweza kutengeneza pesa, kwa maana ya kutengeneza hela zake yeye mwenyewe pengine, na ukijumlisha na vitu vingine ambavyo amekuwa anavifanya. Pengine pia tutarajie kuja kuiona kwenye TV au vipi? Ni mipango pengine ya baadaye, lakini sasa hivi ipo kwenye application yake pia. Ukipakua application ya Wema app unapata pia hiyo kitu ama utakutana na hicho kitu, lakini bado pia unatakiwa kuweza kulipia. Lakini pia nafikiri huwa inawekwa YouTube pia.
Yes.
Huwa inawekwa YouTube pia, baadhi ya vipande vinakuwaga vinawekwa YouTube na nini kwa ajili ya kufanya watu kwenda kuweza kuitazama. Kwa hiyo tuisubirie kama itatokea yeye pamoja na Diamond Platnumz, naamini watu wengi watataka kuweza kujua, na nafikiri ndo kipindi ambacho Wema Sepetu anaweza akatengeneza mkwanja mrefu zaidi kuliko hizo cooking nyingine zote ambazo amezifanya mpaka sasa hivi. Nafikiri Wema anaweza kuchukua hili ama achukue hiki na tuone itakavyokuwa, lakini cha msingi na kikubwa, nyingine zipo pale. Unaweza kuweza kudownload application ya Wema kupitia kwenye Play Store kwa watumiaji wa Android na nini, na wengine pia nafikiri kwenye App Store kwa maana watumiaji wa iPhone na nini. Kwa hiyo ukipitia huko utakutana na interviews tofauti tofauti ama watu ambao tayari ameshakwisha kufanya nao mpaka sasa hivi. Swali sasa, je, akija kuja na Diamond itakuwaje? Majibu naweza kuiandika hapo chini kwenye sehemu ya comment, alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia.
Wacha nikukumbushe, ili uweze kufikiwa na information hizi na nyingine nyingi za kiburudani kila siku na kila wakati, basi bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Alafu unakuwa free sana ukiwa pale Twitter pamoja na Instagram, kama ukinimention na kunifollow natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, yani ile Eva mwisho inakuwa ni ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, lakini tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.